Sekondari na primary school, watoto wanashindwa kwenda shuleni, wanaamua kuiba hela kwa wazazi kwenda kufanya betting.
Baadhi ya wananchi wa kata ya Mandu wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza wameiomba serikali kufuatilia suala la vijana wanaoacha kwenda shule na kujiingiza katika michezo ya bahati nasibu maarufu betting. Wananchi hao wameyasema hayo katika mkutano wa hadhara na mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Stanislaus Mabula, ikiwa ni mwendelezo wa ziara ya kata kwa kata katika kunena mazuri aliyoyafanya katika kipindi cha uongozi wake.
Kwa jina naitwa Mwalimu Deusdedith Rutaji wa Kagashe, mwalimu mstaafu kwa miaka mingi katika eneo hili. Kuna mchezo wa betting umeathiri sana watoto wetu sekondari na primary school. Watoto wanashindwa kwenda shuleni, wanaamua kuiba hela kwa wazazi kwenda kufanya betting. Naomba serikali ifuatilie swala hili ili vijana waweze kupata shule. Asante sana.
Hata hivyo, vijana wa eneo hilo wamekuwa na mtazamo tofauti, huku wakiinyoshea kidole serikali kuwa ni chanzo cha vijana wengi kujiingiza katika michezo ya bahati nasibu kwa kile wanachosema kukosekana kwa mikakati ya kuwezesha vijana hao kupata mikopo ili kujikita katika ujasiriamali.
Kwa majina naitwa Abdalla Rajabu. Nilichokuwa naomba ni kitu kimoja. Mwalimu wangu Kagashe pale amesema kwamba vijana wengi wanaiba pesa kwa wazazi wanaenda kufanya betting. Hii ni kwa sababu vijana wengi humu hatujatengenezewa mikakati. Tukimaliza masomo yetu tungependelea hata kuwekewa vikundi vya vijana, tuwe tunapata mikopo, tunakopeshwa, tunafanya ujasiriamali. Vijana wengi humu wanajitoa kufanya kazi, lakini ni basi kwa sababu hawashikwi mkono na viongozi wao, ndio wanaishia kwenda kufanya betting, wengine wanafanya shughuli za kihuni. Nakuomba Mheshimiwa Mbunge uweze kufuatilia vijana tupate mikopo, tufanye ujasiriamali katika mtaa wetu wa Mandu na wilaya nzima ya Nyamagana, vijana tuweze kunufaika.
Aidha, mbunge wa jimbo la Nyamagana ameweka bayana kuwa mchezo huo wa bahati nasibu ni halali na umethibitishwa kisheria.
Hii haihusiani tu na mtu ambaye hana fedha, kwa sababu kamari wanacheza hata matajiri, si ndio? Lakini hoja kubwa hapa ni kwamba vijana wenzangu, tusitumie muda mwingi kwenye kamari au kwenye betting, japo pia betting ni fursa. Ndio maana serikali imeruhusu na serikali inapata kodi nyingi, lakini anatakiwa tu yule anayekwenda kucheza betting na yeye awe na akili, kwa sababu kwenye betting ndiko anakoweza kulala akaamka amepata mtaji wa zaidi ya milioni 100, anakoweza kulala akaamka amepata mtaji zaidi ya milioni 50. Kwa hili ni jambo ambalo limepitishwa kwa mujibu wa sheria, lakini haliwafanyi wanaokwenda kucheza betting wawe na pungufu ya ufahamu wa kujikusanyia au wa kujiendeleza.
Mbunge Stanislaus Mabula alipata wasaa wa kueleza mambo kadha wa kadha aliyoyatekeleza katika kipindi cha uongozi wake ambayo aliwaahidi wananchi wakati wa kampeni.
Zungumza na wakazi wa kata ya Mandu ambao ndio mliotupa kazi hii tunayoifanya, ni juu ya sekta ya afya. Mheshimiwa diwani ameongea vizuri. Wakati sisi tunachaguliwa, mimi nikiwa mbunge na ndugu yangu mstahiki meya hapa akaja hapa katikati, tukamchagua kuwa diwani wa kata hii. Wakati tunamchagua meya hapa kata ya Mandu hatukuwa na kituo cha afya wala zahanati. Wakati tunamnadi hapa tulisema malengo yetu ni kuanza na zahanati na baadaye tuwe na kituo cha afya. Leo mmemsikia na mimi nimetoka kukagua maendeleo. Hivi ninavyozungumza, ujenzi wa foundation wa majengo manne umeshakamilika. Jengo la upasuaji, wodi ya kina mama, maabara, jengo la mionzi tayari misingi yake imekamilika, majamvi yamekwisha mwagwa. Tunasubiri mfumo ufunguke, tuanze kusukuma fedha, majengo yakamilike, huduma bora za afya zianze kutolewa kituo cha afya Mandu. Pigeni makofi kwa mheshimiwa diwani. Sasa haya mambo yanapotokea yanakuwa marahisi kuliko kabla ya kutokea. Hivi leo tunapohadisia hapa, sina shaka mheshimiwa diwani na mstahiki meya wa jiji la Mwanza, matazamio yetu, nimemwona na mganga mkuu hapa, mwezi wa kumi tunataka mradi huo umekamilika na uanze kutoa huduma kwa wananchi wa kata ya Mandu.
Tunataka mama anayezidiwa kwenye zahanati hapa, anayetakiwa kujifungua kwa upasuaji, asisubiri kukimbizwa Seketule au hospitali ya wilaya Nyamagana. Shughuli yote iishie hapa, mama na mtoto watoke wakiwa salama. Lakini kwenye jimbo hili la Nyamagana, wakati tunachaguliwa, Mheshimiwa Diwani, tulikuwa hatuna kituo cha afya hata kimoja. Tuliahidi tutasimamia ujenzi wa vituo vya afya pamoja ikiwemo na kata ya Mandu. Leo tunapozungumza tuna kituo cha afya bora kata ya Igoma kimekamilika, kinatoa huduma 100%. Tuna kituo cha afya bora kata ya Buhongwa kule Bulale kimekamilika, kinatoa huduma za afya. Tuna kituo cha afya bora pale Mkolani kimekamilika, kinatoa huduma za afya. Tuna kituo bora cha afya pale Fumagira kimekamilika, kinasubiri kuanza kazi. Hivi ninavyozungumza, tunatarajia tutakuwa na vituo vya afya vinne ndani ya muda mfupi ambavyo vimekamilika. Lengo lake ni kupunguza magonjwa na hatari wanazoweza kuzipata wakina mama na watoto wakati wa kujifungua. Jambo hili halikuwa jambo dogo, na sisi tunatembea kifua mbele kwa sababu kazi mliotupa tumeifanya vizuri. Kwa miaka mitano takriban, wilaya Nyamagana kwenye sekta ya afya imepokea miradi ya zaidi ya shilingi bilioni 11 kwenye ngazi ya wilaya.
Mwezi huu unaoenda kuanza, mwezi wa 8, kwa vijana ambao wamekuwa wapenzi wa michezo, wakifanya michezo kama sehemu ya ajira, tunaenda kurudi katika utaratibu wetu wa kutengeneza ligi yetu, na tunaenda kuwa na ligi kubwa ambayo ligi hii itahusisha mitaa yetu 11 na shule yetu mpya ya sekondari, na shule yetu ya sekondari Mandu. Lakini mashindano haya yatakuwa ya namna yake, sababu pia yatakuwa yanahusisha wenye viti, tukiwa tunawaaga wenye viti wetu wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kwenda katika chaguzi ya serikali za mitaa. Kwa hiyo mashindano haya yatakuwa yamebeba hisia tofauti, yakiwa na ushindani mkali. Niwaombe sana wananchi wanaotokea katika mitaa yetu 11, twendeni tukafanye maandalizi. Wale wanaopenda kutumia ushirikina, basi tukatafute waganga wazuri, sababu zawadi itakuwa ni kubwa. Wale tunaotumia Mwenyezi Mungu, basi tuanze kusali, sababu mashindano haya yatakuwa ni mashindano ya kufunga wakati wote ambao tuliwahi kuwa nayo. Na mwisho kabisa, vijana ambao wataendelea kufanya vizuri katika mashindano haya, tumeamua sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza kupitia kata zetu zote 18, kwa vijana wenye vipaji, kwa vijana wenye uwezo, tunayo timu ya Pamba ambayo tayari imeshaingia ligi kuu. Tumepambana sisi kama baraza la madiwani tukiwa na mheshimiwa mbunge kuhakikisha kwamba tunaletea burudani wana Mwanza kwa kuirudisha timu ya Pamba ligi kuu. Tayari Pamba hiyo itaenda kuchukua vijana wanaotoka katika kata zetu, na kata ya Mandu lazima wawe moja ya vijana wanaonufaika na rasilimali hii ya timu kubwa kwenda kucheza katika timu ile, wakionyesha kiwango kikubwa, wakipata nafasi ya kazi, lakini pia mwisho wa siku wakiendelea kuwa sehemu ya burudani katika halmashauri ya jiji la Mwanza.
Uwepo wa kiongozi huyo katika mkutano huo umekuwa ni ahueni kwa baadhi ya wananchi waliokuwa na shida mbalimbali.
Naomba mgeni anapofika mwenyeji anapona. Naomba msaada wenu wa kununua dawa kabla mjaondoka hapa. We mbunge, nipate msaada wenu mezani, kutokana sina uwezo wa kununua dawa. Ndio hayo, asanteni sana eh?
Dawa shingapi? Dawa shingapi?
Dawa zangu za nini za kutokana na mkojo unaonisumbua ni shilingi 80,000 ninazonunuliwa. Kwa hiyo naomba msaada wenu meza yote, shiriki kunipa msaada ulivyokuja, nitashukuru sana wewe mbunge.
Haya baba, tumepokea. Ongeza, ongeza hapo, ongeza, ongeza zitakazobaki.
Mungu mwenyewe anajua bwana.
Amina, zile zinazobaki, katibu chukua namba ya huyo mzee, utamuongezea 40,000, sawa?
Sawa.
Haya, chukua mzee anunue dawa, upone mzee, Mungu akutunze, uje upige na kura nyingi ya diwani na mbunge.
Na matibabu Bugando, lakini
Ndio mbunge. Mheshimiwa mbunge, mimi nakupongeza sana rafiki yangu kwa kazi unayoifanya, pamoja na meya wa jiji la Mwanza nawapongeza sana. CCM oye! CCM oye!
Kwanza mheshimiwa mkuu, mheshimiwa mbunge, shida yangu nasumbua kodi ya nyumba. Nyumba ndugu zangu inakuwa shida ndugu yangu mheshimiwa. Kwa mwezi nalipia shilingi 30,000 mpaka miezi 6 mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge, naomba ukae na hilo mheshimiwa. Meya wa jiji, naomba unisaidie angalau hata hela ya kula tu mheshimiwa. Nina njaa, watoto wanalala njaa mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa. Sema majina. Faida Sobi.
Badrina, andika jina la Faida vizuri ukimaliza.
Faida Sobi James kutoka Igoma.
Flora. Ndio maana nakusaidia kodi, sawa? Mimi sina kujua wewe Fabian mambo yako. Haya. Huu Fabian.
Mimi ni Elia Jackson Lupembe na hii ni News Update Media.